Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Umoja wa Mataifa waunga mkono wahamiaji wakati utumaji fedha duniani ukishuka kwa 20%. Fahamu misingi ya emoji ya siku ya wakimbizi duniani kutoka kwa Gribe Opleho. Na leo mashinani, ikiwa ni siku ya mtoto Afrika, tunakwenda Tanzania kwa mtoto shupavu Mbaraka Saidi Lipwele. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikisalimu leo Jumanne ya Juni 16 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya utumaji fedha kwa familia na vile vile siku ya mtoto wa Afrika. Wakati leo ikiadhimishwa siku ya kimataifa ya utumaji fedha kwa familia, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa ombi kwa watu kila mahali kuwaunga mkono wahamiaji katika wakati huu ambapo fedha ambazo zinatumwa nyumbani kwa familia na wahamiaji hao zimepungua kwa zaidi ya dola bilioni 100 na kusababisha njaa, kushindwa kusoma na kuzorota kwa afya kwa mamilioni ya familia duniani. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Katika ujumbe wake wa siku hii, Guterres amesema anatambua nia ya wahamiaji milioni 200 ambao kila mara wanatuma fedha nyumbani na familia milioni 800 katika jamii mbalimbali katika nchi zinazoendelea ambazo zinategemea fedha hizo kwa kila kitu. Kufuatia rekodi ya dola bilioni 554 zilizotumwa nyumbani na wahamiaji mwaka wa 2019, Benki ya Dunia mwezi Aprili mwaka huu ilikadiria kwamba mdororo wa kiuchumi uliosababishwa na janga la COVID-19 na kusababisha sehemu nyingine kufungwa utachangia kushuka kwa kiasi kikubwa kwa kiwango cha fedha zinazotumwa nyumbani kwa takriban asilimia 19.7. Mamilioni ya wahamiaji wanapoteza ajira na hivyo kuzisukuma familia zao zinazowategemea kutumbukia kwenye uhohehahe. Ili kuzisaidia familia hizo, Guterres amesema wahamiaji ni injini za uchumi wa dunia ambazo hutoa mchango muhimu kwa mamilioni kote duniani. Hivyo ametoa wito wa kupunguzwa gharama za utumaji fedha, huduma za fedha kwa wahamiaji na familia zao, hasa vijijini, na kuchagiza ujumuishwaji wa kifedha kwa watu hao siku za usoni. Wito huo umeungwa mkono na Mabelana Heri Nyanda, mmoja wa wahamiaji kutoka Tanzania anayeishi Marekani, ambaye yeye kilio chake ni gharama ya utumaji fedha, akisema
Rate of exchange iko kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu makampuni ni manne tu tunafikiri ya kutuma pesa Tanzania: Western Union, MoneyGram, MoneyPesa, M-Pesa wanaita, pamoja na Airtel Money. Kama kungekuwa kuna ushindani mkubwa kwa makampuni mengi ya kuchangia kutuma pesa nyumbani, ina maana kwamba hata rate exchange ingekuwa kidogo chini, na ingekuwa chini, ina maana kwamba wenzetu wa Afrika, wa Tanzania walioko nyumbani wasiokuwa na kipato wangepata $10 ingewasaidia
na ombi lake ni
kuweka uwezekano wa kwamba makampuni yote yaweze kupokea pesa kama jinsi ambavyo ilivyo huko nyumbani. Mtu yoyote, kampuni yoyote anaweza kutuma pesa mitandao yote bila tatizo. Kukiwa hivyo, kutakuwa kuna ushindani mkubwa.
Machafuko mapya katika eneo la kaskazini magharibi mwa Nigeria yamewalazimisha watu 30,000 kufungasha virago na kukimbilia katika eneo la Maradi, nchi jirani ya Niger, ambako sasa wanapatiwa msaada na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Taarifa zaidi na John Kibego.
Katika jimbo la Maradi nchini Niger, lori la UNHCR likiwasili na rundo la wakimbizi kutoka Nigeria ambao sasa wanapatiwa hifadhi katika eneo hili pamoja na misaada mingine muhimu kama chakula na malazi baada ya kufurushwa na mapigano yanayoendelea kwa miezi miwili sasa kaskazini magharibi mwa Nigeria. Licha ya janga la virusi vya corona au COVID-19 lililosababisha mipaka baina ya nchi hizo mbili kufungwa, kwa msaada wa UNHCR wameruhusiwa kuingia na wanasimulia madhila waliopitia, akiwemo Maigari Abara aliyekuwa chifu wa kijiji cha Gangara, Nigeria.
Walikuja takriban saa 9 adhuhuri na wakaanza kuua watu na mauaji yaliendelea hadi wakati wa swala ya jioni, jua likizama. Watu walikuwa wanakimbia kila upande na hadi sasa bado hatujui nini kilichotokea kwa baadhi ya wanavijiji.
UNHCR inasema machafuko ya karibuni yamefanya idadi ya wakimbizi walioingia Niger kufikia 70,000, lakini pia ukosefu wa usalama mpakani umewafanya raia wa Niger 23,000 kwa wakimbizi wa ndani.
Habsu ni mama wa watoto watano, alikimbia pia kutoka kijiji cha Gangara na akapotezana na mdogo wake mwenye watoto wanne aliyekuwa mjamzito, na alipompata alikuwa tayari ameshakufa, na sasa analea watoto 9 wake na wa mdogo wake.
Wannan gudun da taka yi da ya taddo mata
Uchungu wa kujifungua ulimshika na ulisababishwa na kukimbia. Kiwewe na hofu na maumivu yalikuwa makali sana. Hakuweza kuishi. Nilipompata mtoto alikuwa bado anatembea tumboni, lakini mdogo wangu alikwisha kufa.
Allah mata cikawa.
Sasa UNHCR inashirikiana na serikali ya Niger ili kuhamisha wakimbizi 15,000 kuwapeleka katika vijiji vilivyo kilomita 20 kutoka mpakani, ambako huduma za maji, chakula, malazi na za afya zinaweza kutolewa kwa urahisi. Sildi Bizimana ni afisa wa UNHCR wa ulinzi wa wakimbizi.
Katika vijiji vya mpakani hatukuweza kuhakikisha ulinzi kwa watu hawa. Ufuatiliaji wa watoto, wanawake na maeneo yote ya ulinzi ilikuwa vigumu sana. Huko vijijini itakuwa fursa nzuri na rahisi kwa washirika wote wa misaada ambayo tayari tunafanya nao kazi katika maeneo hayo.
Na punde ni mashinani, tutabisha hodi nchini Tanzania ambako kuna Mbaraka Saidi Lipwele, mtoto mwanamazingira anayewaelimisha watoto wenzake. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mshindi wa tuzo kadhaa za ubunifu wa michoro kwa kompyuta ambaye amechora nembo ya siku ya wakimbizi duniani kwa mwaka huu wa 2020, Gribe Opleru amesema ushirikiano wake na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR katika mradi huo umemwezesha kufahamu zaidi suala la wakimbizi. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
J'espère qu'avec cet emoji, je vais
Kutana na Grebe Opleru, raia wa Cote d'Ivoire mwenye umri wa miaka 22 ambaye alijizolea sifa lukuki baada ya kuunda app yenye vikaragosi 365 vya kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii au emoji vinavyozingatia utamaduni wa Kiafrika. Emoji hizo ambazo kila moja ina siku yake katika mwaka mzima zilibadili mtazamo wa watu kuhusu bara la Afrika. Sifa hizo zilimwezesha Opleru kushirikiana na UNHCR katika mradi wa kuchora emoji ya siku ya wakimbizi duniani kwa mwaka huu wa 2020, ikiwa ni muunganisho wa vidole vya viganja vya mikono miwili na kuumba umbo la moyo, mikono ikiwa na rangi mbili tofauti, akisema.
pour faire
Emoji hii inazingatia misingi ya maadili ya UNHCR ambayo ni utofauti, kukubali tofauti na mshikamano. Kuwakilisha vitu hivyo, nilifikiria kuweka pamoja viganja vya mikono miwili vyenye rangi tofauti na katika umbo la moyo.
former un cœur comme ça.
Sasa emoji hiyo inakwenda na neno #WorldRefugeeDay kwenye mtandao wa Twitter kwa lengo la kujenga umakini kwa watu kuhusu adha wanazokumbana nazo wakimbizi. Mbunifu huyu wa michoro kwa njia ya kompyuta anaenda mbali akisema kuwa
Travailler avec le HCR sur ce
Kufanya kazi na UNHCR katika mradi huu kumenipatia fursa ya kuelewa vyema hali ya wakimbizi na watu waliopoteza makazi, na sasa nahisi ninaguswa zaidi na swala hili, na hii inanifanya nijisikie vizuri.
très content par rapport à ça.
siku ya wakimbizi duniani huadhimishwa tarehe 20 ya mwezi Juni kila mwaka, na maudhui ya mwaka huu ni kwamba kila hatua ni muhimu.
Na sasa basi ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Tanzania kuungana na mwanafunzi mtetezi wa haki za binadamu na mwanamazingira shupavu anayetoa kauli yake kwa wanafunzi wenzake jinsi ya kulinda mazingira.
Nilijiunga na klabu ya Tuseme kwa sababu napenda kuwatetea wenzangu. Sipendi wenzangu wanavyoumia. Nataka niwajulishe kuhusu haki zao. Haki zao ni za msingi kwao. Kwa mimi nataka niwajulishe nao wajue haki zao.
Kwangu mimi mradi wa miti ni mradi muhimu sana, hata kwa wanafunzi wenzangu pia, kwa sababu miti hutuletea hewa safi. Niliamua kujikita katika mradi huu wa kupanda miti shuleni kwa sababu wanafunzi wetu mara ya kwanza walikuwa wanapenda sana kujisomea. Walikuwa wanakaa juani, wanachomwa na jua, wanaumia. Kwa mimi kama mimi nikachukua jukumu la kupanda mti ili wenzangu waende wakakae kwenye ule mti wajisomee vizuri. Upepo mwanana unapita, anafungua kitabu.
Shukrani sana Baraka Saidi Lipwele. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia bado unayo nafasi ya kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda, tunakutakia wakati mwema. Kwa heri.